Karibuni sana Tanzania, lakini karibuni sana Dodoma. Lakini nishukuru sana kwa Nutrition International kwa sababu kama alivyosema President kwamba kazi hii imeanza miaka kadhaa, lakini Tanzania imeingia 2016. Kuja Dodoma kuungana na kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwetu tunaona kwamba mmeiheshimisha nchi yetu na mmemheshimisha sana Mheshimiwa Rais, tunawashukuru sana sana. Mr. President, ulivyozungumza hapa, inawezekana watu wengine wasijue madhara ya lishe kwa ukubwa wake. Mtu akifikiria kwamba ameshiba anaweza kutembea, biashara imeisha. Kumbe lishe, ukizungumzia uchumi wa nchi kuwa na human capital ambaye inaweza ikawa productive katika nchi, lazima kwanza uzungumzie ajenda ya lishe. Inawezekana ukawa na grupu la watu wengi, hata kufanya decision yao inawezekana ikawa ni ngumu. Inawezekana ni kwa sababu ya tatizo la lishe. Kwa hiyo tunapozungumza jambo la lishe ni jambo muhimu sana. Kwa bahati mbaya, kwa kipindi kirefu, hata zamani mtu ukizungumzia afya ya binadamu na lishe yake, tulikuwa hawa madaktari walikuwa wanatupeleka katika swala tu la afya peke yake bila kuzungumza sana ajenda ya lishe. Sasa hivi nishukuru sana, sasa ajenda ya lishe imekuwa ni ajenda muhimu sana katika taifa letu hili. Na ukiangalia hata inawezekana asilimia kubwa sana ya rasilimali fedha katika maybe household, family au katika country level inatumika sana wakati mwingine kufanya ukarabati, kufanya kazi kubwa ya kuwasaidia watu ambao wenye tatizo la lishe. Maana yake ni poverty cycle inakuwa inazunguka katika familia hii. Na kwa bahati mbaya sana huwa hatutaki trouble kuzitembelea hizi familia. Familia hizi huwa tunakutana nazo tu katika forum, siku ya vichwa vikubwa, siku ya huenda maadhimisho mbalimbali ya lishe. Lakini kama unatembelea katika hizi familia zenye matatizo ya lishe, ni crisis kubwa sana. Kwa hiyo ajenda ya lishe ni ajenda muhimu sana. Na nchi yetu tumeenda kupiga hatua katika takwimu. Ukiangalia mwaka karibu na 1991 kiwango chetu cha udumavu kilikuwa takriban 50%. Manake karibu nusu ya population yetu, hasa watoto wale, walikuwa na tatizo la udumavu. Lakini kazi imefanyika kubwa sana, ni washukuru wadau, serikali kwa ujumla wake, lakini wadau mbalimbali wa maendeleo ambao tumejiwekeza katika swala zima la lishe. Tumeona kwamba takwimu sasa zimeshuka, tumefika angalau 32% ya udumavu. Kwa hiyo hapo ukiona kwamba kuna effort kubwa imeendelea kufanyika, na mimi nasema hiyo yote ni contribution kutoka kwenu na wadau mbalimbali wengine ambao tumesaidia kushusha kutoka 50% ilipokuwa 1991 mpaka kufikia 32%. Lakini bado tuna kazi kubwa, kwa sababu hilo bado ni kundi kubwa la watoto wetu wenye udumavu. Na ulizungumzia mfano, kwa mfano wale kina mama waliokuwa katika umri wa ujauzito, vijana wetu, na hasa wengine katika adolescence age wanapata ujauzito, karibuni 50% wana tatizo la upungufu wa damu. Ina maana kwanza hiyo ni indicator moja kwamba inawezekana watu wengine wengi tunawezekana tukawapoteza hapa katikati wakati wa kujifungua, kwa sababu tatizo la upungufu wa damu ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tuna jambo kubwa la kufanya kama taifa, kama wadau kwa pamoja, kwa ajili ya kuisaidia jamii. Na ndio maana serikali kwa kuliona hivyo, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, mwaka 2017 alituagiza na iliagiza ofisi yangu sasa kuandika mkataba maalum wa kusimamia ajenda ya lishe kati ya ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Regional Commissioners. Na jambo hili tunalifanyia evaluation kila baada ya miezi 6. Kwa sasa ukifanya assessment tulikotoka huko na sasa hivi hali kidogo inaenda vizuri zaidi.
Miongoni mwa afua mbalimbali zinazoendelea kuendelea na usimamizi wa kamati mbalimbali kuhakikisha ajenda ya lishe inakaa vizuri. Sasa tunaona sura nzuri, sasa angalau kuna mahali tunakwenda. Wabunge wa kina mama kwa sababu wao kwa kiwango kikubwa wanaguswa na haya mambo kwa ujumla wake yote. Kwa hiyo niwashukuru wabunge wa Tanzania, wamejipambanua sana, kina mama wa Tanzania wamejipambanua. Lakini bunge la Tanzania limeenda mbali zaidi. Kuna wabunge maalum sasa ni champions wa mambo ya lishe. Hawa watata sana. Wakati wa bajeti nikipitisha bajeti yangu wanaangalia vifungu, je, lishe ilikuwaje? Kwa hiyo tunawashukuru sana wabunge kwa kazi kubwa mnaendelea kuifanya. Na hapa mimi sikujua kama mtafika hapa, lakini mkaona hiyo haitoshi, mmefika hapa. Vice President wetu wa wabunge kina mama na timu yako uliongozana nayo, tunawashukuru sana, endeleeni kufanya hii kazi kubwa. Kufungua ofisi Dodoma, mmefanya jambo jema. Hata mimi ofisi yangu sasa pale Dr. Mturi na timu yake tunafanya ile very close collaboration, sawa, ya kuhakikisha mambo yote yanafanyika vizuri. Baada singine utegemee singine upate Air Tanzania au Precision Air asubuhi upande uje hapa Dodoma uanze negotiation meeting mbalimbali. Sasa hivi mnagongeana mlango tu. Bahati nzuri imepanga katika jengo zuri. Basi sijajua mko floor ya ngapi, lakini nitakwenda kuzindua wakati wa upepo. Floor ya ngapi? Floor ya 10. Basi vizuri, mmejenga mmeweka katika jengo zuri hapa, jengo zuri la serikali. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hii effort ya kuamua kufungua ofisi hiyo. Naomba niwahakikishie katika ule mpango wetu wa kuhakikisha kwamba tunatekeleza mpango kakati wetu wa swala zima la maendeleo ya lishe, nadhani kwa pamoja tutaendelea kupambana vizuri kwa pamoja. Naomba niwape kwamba commitment ya serikali na wizara yangu, tutahakikisha wadau wote mnapata room nzuri ya discussion, negotiations, nini kifanyike zaidi kwa ushirikiano wetu pamoja. It's so proud kwamba kuona kwamba kama tunafanya hii nguvu ya pamoja, tunafika mahali kwamba tunasema yes, kama Tanzania tumesaidia ajenda ya lishe, matatizo ya udumavu yameshuka. Tukiangalia katika assessment chart tunasema no, sasa Tanzania tumepata achievement kubwa zaidi. Niwashukuru wadau kwa sababu leo hii mnafanya kazi katika mikoa 12 katika halmashauri 68. Nchi yetu ina halmashauri mamlaka za serikali za mitaa 185. Mnapofanya karibuni halmashauri 68, it's almost one third, more than one third of district councils katika Tanzania. Kwa hiyo maana yake ni big effort. Na hiyo karibuni 12 regions katika Tanzania bara tuna mikoa takriban 26 na kule Zanzibar mitano, jumla 31. Lakini kazi hiyo inafanya kazi mpaka kule Zanzibar. Vile katika level ya mikoa is more than one third inafanya kazi katika eneo hilo. Kwetu sisi kama serikali tunajivunia kwamba tuna wadau wako strong ambao wanaenda kugusa maisha ya watu. Kwa hiyo niwashukuru sana sana. Kikubwa zaidi niwaombe, kazi yenu Nutrition International mnafanya vizuri, niwaombe tuendelee kushirikiana kwa pamoja. Na mimi naamini kwa vile ofisi yenu sasa iko Dodoma, tutafanya mambo makubwa mengi kwa pamoja. Sina mashaka ya Nutrition International kwa kazi yenu mnayofanya, mkishirikiana na wadau wengine, kwa sababu najua kwamba katika mikoa mnafanya kuna mikoa mingine na wadau wengine wanaendelea kufanya. Hii yote juhudi ya pamoja, tunapofanya kazi kwa pamoja kwa wadau mbalimbali, manake ile tuna join efforts zetu zote, tunahakikisha kwamba tunapambana na tatizo lishe. Imani yangu kwa spidi hii tutapokwenda nayo, itafika muda tutafika msema yes, wakati nchi yetu tunajielekeza katika uchumi wakati itafika 2025, basi tuna kitu kikubwa tumekifanya kufika katika uchumi huu, kwa sababu uchumi wakati ambao tunatarajia si muda mrefu sana, miaka michache na michache inayokuja, na utekelezaji wa dira yetu ya taifa, lazima kwanza ajenda ya lishe. Na tusipozungumzia hata sustainability ya jambo letu inawezekana lisiwe zuri zaidi kama hatujadili na ajenda ya lishe. Na ajenda ya lishe kubwa zaidi ni swala zima la elimu, na tunachokifanya hapa ni utoaji elimu ya lishe. Nafurahi sana Nimesema hapa nilikuwa nasema huu mgomba ndio umezaa ndizi hizi na ule mpapai ndio umezaa, kumbe tumepewa ni mambo kwamba haya ndio yanatengeneza ajenda lishe. Ni elimu tosha ya kutosha. Kuna watu wengine hapa hawajui haya mambo, tunao humu ndani hawajui haya mambo. Kwa hiyo yanawasaidia, wakitoka na hapo watakuwa wameshakuwa vizuri zaidi. Niwashukuru sana shirika la chakula, naona wapo hapa na wadau wengine. Kwa kweli binafsi niseme ninajivunia kuwa na wadau. Kama serikali tunajivunia kuwa na wadau wengi ambao kwa pamoja sasa wameamua kujipambanua tuweze kupambana na swala zima la lishe. Na hili kubwa zaidi ni washukuru wataalamu wangu, kwa sababu tumesema kwamba wadau wote lazima sasa hivi tuwaratibu vizuri, alafu tupangiane mikakati wapi tunakwenda kwa ajili ya kupata mafanikio mapana. Kwa sababu ile kukaa separate, kila mtu anafanya kivyake vyake bila kucoordinate vizuri, kuziratibu shughuli vizuri, inawezekana tusipate matokeo yanayofanyika ya kujipima vizuri. Lakini kikubwa zaidi niwashukuru sana Tanzania Nutrition Center, Food and Nutrition Center TFNC, kwa kazi kubwa wanayofanya, kwa sababu wao ndio shirika la serikali la lishe nchini mwetu, wanafanya kazi kubwa sana, na hata takwimu hizi mbalimbali wao ndio wanatusaidia kwa kiwango kikubwa kutusaidia wapi tulipo na wapi tunakwenda. Binafsi niwahakikishie kwamba mko mikono salama. Sawa? Mko mikono salama. Na niwahakikishie mtapata ushirikiano wote ule tulioanza nao mwanzo na ushirikiano wa zaidi. Na inawezekana hapo baadaye tutabadilishana mawazo how to scale up your programs in other regions and other district councils apart from those 68 district councils. Hiyo ndio hamu yangu zaidi. Na mzee wetu hapa alizungumza swala zima resource mobilization. It's your responsibility to make a very concentrated effort to make sure that we have the reasonable resources kuhakikisha kwamba community tunaifikia vizuri. Na nafahamu donors mbalimbali wanasaidia. Of course, kwa hali tuliyokuwa nayo, niwaombe wa join na Nutrition International kuongeza resource. Najua Mr. President and CEO of Nutrition International utaendelea kufanya resource mobilization at regional levels and worldwide kuhakikisha kwamba Tanzania inasonga mbele. Na kwa sababu bahati mbaya Tanzania mlikuwa haiko katika list yenu mwanzo, as you said, nitaomba sasa Tanzania iwe mfano katika maeneo mengine yote kwamba Tanzania inafanya the best, na mimi nasema hilo linawezekana. Baada ya kusema hayo sasa, naomba niseme sasa niko tayari kukata utepe kwa kufungua rasmi ofisi hizi za Nutrition International hapa jijini Dodoma. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, bariki Nutrition International. Asante sana kusikiliza.